Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal wa na'udhu billahi min hali ahli nar. Ikhwani, ndugu zangu, alhamdulillah tuko naye katika studio yetu hapa Sheikh Qasim Salim ambaye anazidi kutunasihi njia ambazo shetani hutumia kumshawishi mwanadamu. Ametuambia ni njia sita. Alhamdulillah, ametueleza njia ya kwanza, njia ya pili, ya tatu na nne na ya tano. Hivi sasa tuko kwenye njia ya sita ambayo ndipo tutamalizia hapo inshallah. Naomba tumsikilize, tumpate nafasi aweze kutunasihi njia hii ya sita. Fala tafadhal Sheikh Qasim, nafasi ni yako.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi tayyibin tahirin wa sahabatihi alakramin, amma ba'd. Naam, ndugu yangu Sheikh Muhammad, kama nilivyokutajia kwamba shetani ana njia sita na tumeafikiwa kuzieleza hizi tano, tumefikia ya mwisho. Na njia ya mwisho anayoitumia shetani ni fudhulu alistimaa, ni mtu kwamba yani yutliqu udhunaihi ila samai ma la yahillu lahu, analipa uhuru sikio lake kusikiza yoyote yanayosemwa, na hii ni njia hatari sana. Mafundisho ya Uislamu anavyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatuambia almustami'u shariku almutakallim, yani anayesikiza ni sawa na anayezungumza. Yule mzungumzaji na anayesikiliza wanashirikiana katika ujira na wanashirikiana katika dhambi. Kwa hivyo hapa kuna hatari sana. Utaona mara nyingi sisi tuna kawaida wanadamu mazoea ya maskani. Watu wanakutana masaa ya jioni maskani pale, basi angalau kuvuta muda, wanasema wao wanapunga upepo pale, pengine katika kingo za bahari ama sehemu wenyewe hubarizi siku zote, hata kijiweni watu wanakaa. Sasa wanapokutana pale, kila mmoja huwa anakuja na vibwagizo vyake. Kuna wengine wakija pale anakuja na ajenda ya mtu fulani, kuja kumzungumza fulani, pengine jirani yake maskini, anakuja msengenya pale, watu wamekaa watu sita saba, na pengine anayezungumza ni mtu mwenye heshima yake katika jamii. Sasa wale wote wananyamaza kimya, wanamsikiza na wanacheka raha kabisa na yale anayozungumza. Hapa hatari ni kwamba dhambi zile wanachuma sawa na yule anayezungumza. Hapa ni kwamba huyu anaasi maasia kupitia sikio, anasikiza usengenyaji, alghiba. Kwa hivyo hili ni dhambi ambalo mwanadamu analipitia kwa masikio yake, ima ni kusengenya au ni mazungumzo ya urongo ama kutajwa aibu za watu. Moja katika dhambi ambazo Mwenyezi Mungu alizichukia kweli kweli ni mtu kuingilia maisha ya mwingine, kutaja kasoro na aibu za watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wailun likulli humazatin lumaza. Na dhambi lolote ambalo ni baya linalomchukiza Allah na lina adhabu mbaya, utaona Mwenyezi Mungu anaanza na neno wailun. Kwa hivyo hili si jambo zuri sana, ni jambo baya katika mambo ambayo jamii inatakikana wajiepushe na kutajwa aibu za mtu, na wewe uko pale unasikiza, unapata dhambi lililo kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza mtu kufuatilia maisha ya wengine, kutaja aibu za watu. Akasema kwamba ikiwa utakuwa na tabia hiyo, tatabba Allahu auratak, Mwenyezi Mungu naye atafuatilia aibu zako na kasoro zako, azifechue kwa, yani aziweke wazi kwa watu, na kila mmoja hataki mabaya yake yajulikane, kasoro zake. Kwa hivyo ukitaka wewe usitajwe vibaya na watu usiwataje vibaya. Lisanaka la tadhkur aurata mri'in, shair anasema uchunge ulimi wako usitaje aibu ya mtu. Fakulluka aurat walinnasi alsunu, wewe mzima umejaa aibu na ndimi za watu ni nyingi. Ikiwa wewe una ulimi mmoja za kutaja aibu za watu, hebu jiulize ndimi ambazo ziko ni ngapi za kukuzungumza wewe mtu mmoja. Kwa hivyo hapa unapokaa kikao, usengenyaji ndio unaendelea pale, Sheitani amekuweka mahali kona mbaya, kwamba wewe ukiondoka umechuma zile dhambi, na bila ya kutubu dhambi lile itakuwa hatari. Ima njia ya kujiokoa, uwazuie wale wasizungumze, wasisengenye, wasizungumze maneno ambayo ya madhambi, wazungumze maneno ya kheri, ama uondoke katika kile kikao umejisalimisha. Lakini ukibaki pale, ujue sheitani amekutia kwenye nyavu yake. Tumsikize Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Mudaththir, anatupa habari, picha ya watu wako motoni. Yuhadithuna subhanahu wa ta'ala anil mujrimin, watu ambao amewatumbukiza katika moto wa Saqar, wanaungua ndani ya moto, vilio na kelele. Allah subhanahu wa ta'ala akafungua mlango wa moja kwa moja, walioko peponi wanawaona. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia, zungumzeni na wenzenu na ndugu zenu hawa. Mmoja aliyoko peponi anamuona ndugu yake motoni, namna anavyoadhibika, anavyoteseka, na anamjua. Allah anawapa nafasi ya kuzungumza na wao, sauti inawafikia na wao wanapojibu hawa wanasikia. Wanauliza, ma salakakum fi saqar, makosa gani, madhambi gani mliyofanya mpaka mmekuja ndani ya moto wa Saqar? Wanakiri wenyewe madhambi yao, na lazima waanze na lile kubwa zaidi, kubwa hasa ambalo limesababisha hasira za Allah. Qalu lam naku minal musallin, wanasema sisi tulikuwa hatusali. Hakuna dhambi lililo kubwa ovu kama kuacha sala. Utaona hata Mwenyezi Mungu alipozungumzia kuhusu uovu wa sala hakuzungumza mtu ambaye hasali, alimzungumza ambaye anaisali sala nje ya wakati. Fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Allah hakuwazungumza ambao hawasali, hawa hawazungumziwi, hawana maana yoyote hata kutajwa habari zao. Kwa hivyo atasema lam naku minal musallin, alikuwa hatusali. Dhambi la pili, walam naku nut'imu almiskin, hatukuwa tukiwalisha chakula maskini. Kukosa huruma na maskini ni moja katika maovu yanampeleka mtu motoni. Alafu lingine, wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, tabia yani maisha yetu duniani tulikuwa na tabia kukaa vikao barazani, gumzo tu basi, kuwazungumza watu, kusengenya, maneno yasiyo na maana yoyote. Nakhudhu ma'al khaidhin, tukikuta kikao na sisi tunaingilia mazungumzo yale. Wa kunna nukadhibu biyawmi ddin hatta atana al-yaqin, na tulikuwa tukikanusha siku ya Kiyama, mauti yalitukuta katika hali hiyo. Hapa moja katika madhambi yamepeleka Saqar ni kwamba wao wana tabia ya kukaa barazani mazungumzo ama kusikiza. Kwa hivyo ni hatari sana Muislamu kushiriki vikao kama hivi, na tusione Mwenyezi Mungu amekupa sikio na macho kwamba ni bure, unaweza kutumia sikio lako na macho yako hamna hisab. La, katika Surat al-Isra Allah anatuambia inna as-sam'a wal-basara wal-fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, hakika sikio na jicho hivi vyote utaulizwa namna ulivyovitumia. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa sikio, sikiza maneno ya khairi, sikiza Qur'an, sikiza hadithi za Mtume sallam, nasaha za wanazuoni, maneno ya khairi. Na moja katika madhambi makubwa ya sikio, sam'ul aghani, kusikiza nyimbo. Nyimbo ni haram. Ulama wanasema nyimbo ni moja katika zile njia zinazokukurubisha katika zina. Na sikio ambalo lilikuwa likisikiza nyimbo litamiminiwa shaba, yani risasi iliyoyayuka siku ya Kiyama. Kwa hivyo ni hatari sana. Nasaha kama hii napenda kwamba tusijaribu kukaa vikao vya mazungumzo ambayo ya usengenyaji na maneno ambayo hayafai. Nafikiri nimetaja njia hizi sita, na ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kuniwezesha kuyaeleza haya.
Naam.
Si ujanja wangu, ni taufiki ya Allah.
Alhamdulillah.
Pale ambapo nimeteleza, wasikilizaji watanisamehe na wataniombea Mwenyezi Mungu aninyoshe ulimi wangu zaidi.
Naam.
Pengine sijui una lolote la kuongeza.
Naam, tafadhali Sheikh Qasim, hebu kwa msikilizaji, hebu tupe nasaha fupi kwa yule aliyefaidika kutokana na mawaidha haya.
Naam. Naam.
Tupe nasaha fupi, utamnasihi vipi msikilizaji kwa yule aliyefaidika kwa haya mambo sita ambayo umetueleza, njia za sheitani ambazo hutumia kumshawishi mwanadamu?
Naam.
Nasaha fupi.
Na nasaha fupi ni kwamba haya tumeyazungumza ni hoja kwa yule ambaye ametusikiliza,
Naam.
kwamba ikiwa hutafuata mwelekeo huu, utayapuuza haya, basi ujue huna la kusema siku ya Kiyama, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatueleza kuna watu wataingizwa motoni wakilalamika ndani ya adhabu ya moto, wataulizwa alam yatikum nadhir, hakuna aliyewakanya haya, hamkupata nasaha duniani kukanywa maovu haya? Jawabu litakuwa nini? Huwezi mdanganya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno umeyasikia na wewe uliyapuuza, hamna jawabu, hamna hoja nyingine. Na Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia wale ambao wako ndani ya moto, atawaambia ya bani adam alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Allah atawaambia wanadamu, vipi mimi niliahidiana na nyinyi msimsikize shetani, shetani ni adui aliye wawazi. Kwa hivyo mja mwema hapa ni kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, watu wema ni wale wanasikiza maneno wakayafuata yale yaliyo mazuri. Kwa hivyo nasaha yangu ni kwamba tukishasikia haya tuyafanyie kazi. Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuyafuata haya na pia kuyafikisha kwa wengine ambao hawakujaliwa kuyasikia.
Amin, amin, amin.
Naam.
Shukran sana. Huyu ni shekh wetu Sheikh Qasim Salim ambaye tumekuwa naye katika studio zetu hapa, tukaweza kumpa nafasi na kuweza kutunasihi. Alhamdulillah, ni kwako wewe ndugu yangu mtazamaji na ambaye uliweza kuketi na kusikiliza na kuangalia mawaidha haya, ni kufuata kama vile alivyotunasihi. Tukiacha kufuata haya, basi hasara ni kwetu mimi na wewe. Na ni mimi ndugu yako Muhammad Abdul Karim, nitasema mpaka sasa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.